Kila ifikapo tarehe 3 Mei, ulimwengu unaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Utajiri mkubwa wa taifa lolote ni taarifa, kwa sababu ni sehemu ya maendeleo katika taifa lolote ulimwenguni. Licha ya maendeleo makubwa yaliyopatikana ndani ya muda mfupi, kumekuwa na mchango wa uhuru wa vyombo vya habari kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa taifa la kidijitali ambao umeendelea kuboresha maisha ya Watanzania sambamba na kutoa fursa mbalimbali. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne, Aprili 6, 2021, ikiwa ni siku chache tu mara baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa agizo la kuagiza iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuvifungulia vyombo vya habari na kuwataka watendaji waepuke kuvishughulikia kwa namna ambayo inaweza kusababisha serikali kulaumiwa kwa kuminya uhuru wa habari. Agizo hilo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni wazi limedhihirisha namna ambavyo serikali yake imedhamiria kujenga Tanzania ya kidijitali, Tanzania yenye uhuru wa vyombo vya habari kama ilivyo hadi sasa. Leo tunapoadhimisha uhuru wa vyombo vya habari duniani, wanahabari wanasemaje kuhusu hali yao ya kufanya kazi katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia?
Kwa jina naitwa Amina Omari, ni mwandishi wa habari wa magazeti ya serikali yanayozalisha Habari Leo na Daily News. Wakati tunaelekea uhuru wa vyombo vya habari, kwanza tunaishukuru serikali kwa jitihada kubwa ambazo wanafanya kwa kuhakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari unapatikana. Changamoto ambazo zilikuwa zinakinzana uhuru huo zinaendelea kutatuliwa taratibu taratibu. Hivyo basi ni jukumu letu waandishi wa habari, haswa kwenye magazeti, kuendelea kuandika zile story ambazo zitawashawishi wasomaji wetu kuendelea kusoma magazeti kama hapo awali, ambazo zitakuwa zinaibua changamoto, zinaibua fursa. Naamini kwamba tukienda kwenye mlengo huo, basi magazeti yataendelea kuwa ilivyokuwa awali, ya kwamba ni kimbilio la wasomaji wengi ili kwa ajili ya kupata taarifa.
Naitwa Musa Juma, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi katika vyombo vya habari, mjumbe wa bodi ya MISA Tanzania, makamu mwenyekiti wa Arusha Press Club. Kuna tofauti kubwa sana ya uhuru wa vyombo vya habari miaka mitatu minne iliyopita na hivi sasa. Uhuru wa vyombo vya habari sasa hivi tunafanya vizuri, wanahabari wana uhuru wa kufanya kazi zao bila changamoto kubwa kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma.
Serikali imeendelea kuweka miundombinu yenye kuruhusu ukuaji wa sekta ya habari katika ujenzi wa Tanzania ya kidijitali. Hali kadhalika, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji hasa kwa maudhui mtandaoni ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana. Hayo yote yamewezesha kuongezeka kwa maudhui ya kibunifu kwa kuwepo kwa matumizi ya podcast na Watanzania kuwa na wigo mpana wa kutoa mawazo yao juu ya masuala mbalimbali, huku mara kadhaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akikumbusha kwamba tukosoeni kwa staha, na mie na shauri ni vema tukaishi katika nyakati za utu na ustaarabu. Nikurudishe nyuma kidogo. Mnamo Juni 28, 2021, Mheshimiwa Rais Dr. Samia katika Ikulu ya Dar es Salaam alishiriki mahojiano na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu siku 100 tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya sita. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais Dr. Samia, pamoja na mambo mengine, aliwasihi wanahabari kufuata sheria za nchi.
Sheria za nchi lazima zifuatwe. Lakini ukiacha sheria za nchi, kuna ile heshima tuna adabu ya Kiafrika, ndugu zangu. Huwezi kusimama na gazeti lako ukamchambua mtu, ukaanza kumchambua Samia Suluhu pe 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 pe, mengine ndio, mengine sio, mengine ndio, mengine sio, ezifu wewe hukuzaliwa na mama wala uko kwenye familia yako huna mke, huna mama, huna nani, unachambua tu. Kuna ile heshima na adabu ya Kiafrika. Tukienda hivyo hakuna atakayefungiwa wala nini.
Sio hayo tu, mara kadhaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa akionyesha wazi kutambua tasnia ya habari kwa namna mbalimbali kama wadau wa maendeleo kwa kutoa mchango wao kupitia taarifa. Ndiyo maana pamoja na majukumu alionayo, siku ya tarehe 3 Mei mwaka 2022 alikubali kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambapo kwa Afrika yalifanyika jijini Arusha nchini Tanzania. Kupitia hadhara hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alisema.
Tumekusanyika hapa leo kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Sasa tukichukua neno uhuru, manake ni uwezo wa kufanya, kuandika, kufanya, kusema, kufikiri kama unavyotaka. Huo ndio uhuru. Lakini uhuru huu una mipaka yake. Una mipaka yake. Lakini pia tunasema uhuru wa vyombo vya nini? Vya habari. Tuangalie habari ni nini? Taarifa zilizopo au matukio yaliyopo yanayoweza kuelezwa kwa mdomo, machapisho, mifumo ya posta, utangazaji, mawasiliano ya kimitandao au kutokana na maelezo ya ushahidi ya kuona.
Pia Dr. Samia aliongeza,
Kwa hiyo ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, hatuwezi kukataa kuwa mitandao ya kijamii, social media, imekuwa ni sekta muhimu ya maisha yetu, hatuwezi kukataa. Tuna mitandao kama Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, Reddit, YouTube, LinkedIn, mingi iko duniani na mingi ya hii iko hapa kwetu. Mitandao hii inatupa fursa ya kutumia uhuru wetu ule ndio wa kueleza, kujieleza jinsi tunavyoweza. Iwe tunaitumia mitandao hii kuunganisha jamii kwa mazuri, kwa maendeleo, kwa mambo yote, kupeana pole panapotokea misiba au majanga. Tunatumia mitandao sana ya kijamii kupeana moyo katika mambo mbalimbali. Tunatumia mitandao ya kijamii kukubaliana au kutokubaliana na mambo yanayopangwa au kutekelezwa na serikali zetu, au hata kumsifia mtu, kumjenga kwenye jamii au kumharibia sifa kwenye jamii. Yote tunatumia nini? Mitandao ya kijamii na njia mbalimbali za habari. Nilisoma article inayoeleza mambo haya na nikaona kumbe kwamba mifumo ya mitandao ya kijamii au social media yenyewe haiko social kama vile tunavyofikiria. Katika maisha yetu ya kawaida, naweza kukaa kundi hivi ukamsifia mwenzio, yule kijana yuko very social. Maana yake nini kwa Kiswahili kwetu hapa? Japo social ni neno la Kiingereza, kwamba anakubaliana na watu, anaingiana na watu, ana furaha na watu, si mgomvi, ana heshima, ana yote hayo, si ndio? Lakini mitandao yetu ya kijamii iko hivyo? Iko hivyo? Baadhi ya vyombo vyetu vya habari viko hivyo? Aya.
ndugu wanahabari wenzangu, haki mwenzie ni wajibu. Ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia anasema.
Pamoja na yote na kazi zetu na kila kitu chetu, tuna mila, silka, desturi zetu za Kiafrika, lazima tuzitazame, na nyinyi waandishi wa habari ndio wakutusaidia kuzilinda. Mimi kama rais nitasimama hapa niseme tulinde mila, silka, desturi. Sina wakati mwingine wa kwenda kuzisema na kuzichambua kwa undani. Ni nyinyi wa kwenda kuziandika na mkazichukulia, mkaona zinavyoharibika, mmomonyoko anaita, zinavyomong'onyoka, halafu na jinsi ya kuzilinda. Ni nyinyi. Sasa mkikopa wholesale mkaleta huku, hatuendi vyema, tunaharibikiwa. Na ndio maana kunatokea migongano. Mwandishi wa habari kaandika hiki, mila desturi zetu ziko hivi, jamii huku ina riot, migongano, kamkamateni aloandika, kamatwa swekwa ndani. Sasa huko ukifanya ubabe nao unakutana na wanaume wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari wa Afrika, uhuru wa habari hauchagui mipaka, kwamba tunaona Nchi zilizoendelea zinaandika habari za nchi zisizoendelea. Nchi tajiri zinaandika habari za nchi maskini. Nchi maskini nazo zinaandika habari za nchi kubwa. Lakini uandishi wetu unakuwa tofauti. Wale wakubwa wanaandika za kwetu kwa kina, lakini na vijichumvi kidogo. Lakini habari zile wanapewa na nani? Na nyinyi ambao wengine mnajiita maagent, mawakala wa vyombo vile. Mnazitoa wenyewe. Yaani sasa na kusema mimi Mtanzania, lakini ngoja nijivue hii nguo ya juu nibakie na t-shirt nikwambie nilivyo ndani. Lakini yule kule hajivui yeye akakupa wewe. Atakupa kile unachopaswa kukisikia. Mengine ambayo hupaswi kusikia hakupi. Hakupi. Lakini sisi tunajivua wazima wazima huu tunapeleka. Sasa sijui kwa ajili ya nani, sijui kama ni pesa, sijui au sifa, sijui. Maana wakati mwingine mnapewa trophy mwandishi wa habari bora mzuri na nini, lakini ukienda ndani kaandika nini ni hayo. Kwa hiyo nayasema tu mawazo yangu, nataka waandishi wa habari nanyi myachukue mkae. Nyinyi si mmenipa ya kwenu, na mimi nawapa ya kwangu.
Wenyewe mmezungumza, mnaona jitihada mbalimbali zimefanyika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla. Mimi naomba nishauri kitu, kamwe tusitumie uhuru wa vyombo vya habari vibaya, lakini pia tusimwangushe Bi Mkubwa kwa sababu amepambana sana kuhakikisha hali inakuwa kama hivi ilivyo sasa hivi. Yaani kwa kifupi, usitumie